Jilisha, nimekuja kuwapa neno la heri, neno la busara, ili sisi sote sasa tuweze kwenda na mwenendo wa serikali wa kutii sheria bila shuruti, kuhakikisha kwamba katika maeneo yetu yote hakuna zao la bangi linalolimwa tena kwenye maeneo yetu. Mwanzoni tulivyokuja kwenye operation zile siku 8 zile, tulikuja kikazi, tulikuja kioperation, si ndio eh? Na watu mkahama kwenye nyumba zenu. Lakini nafurahi leo tuko wote hapa, hakuna tena aliyehama kwenye nyumba, kwa sababu tumekuja kwa amani, tumekuja kuwapa elimu ili sisi sote tuweze kujua tatizo la dawa za kulevya, madhara ya dawa za kulevya, madhara ya kulima bangi, madhara ya kuvuta bangi, ili tuhakikishe tunajenga kizazi cha kesho, kizazi cha wachapakazi, kizazi cha wazalishaji, kizazi ambacho kitajenga uchumi wa nchi. Kwa sababu kwenye maeneo yetu haya athari ya bangi inaharibu zaidi vijana. Athari kubwa inapoingia kwa vijana, wanashindwa kuzalisha. Wanaposhindwa kuzalisha, nchi haiwezi kuendelea kiuchumi, kwa sababu vijana wengi ambao ndio nguvu kazi ndio inayoharibiwa na bangi.
Kuwa na ushirikiano wa kuangamiza madawa ya kulevya ndani ya kijiji cha Kisimiri Juu. Na wananchi kweli wamekubali, unapowaona mbele yao wapo. Wamekubali kabisa, mpaka wamechagua kamati ya kuangamiza madawa ya kulevya kwa kufuata kuingia shamba hadi shamba kwa kila mwezi.
Ni aibu, ni aibu Masai popote duniani kusikika analima bangi. Ni aibu Masai popote duniani kusikika anafuta bangi. Yaani ni sijui nisemeje, yaani nizungumzie kwa lugha gani, lakini ni jambo kubwa la aibu sana. Lakini basi tunaomba kwamba hizo vitu vitatu tusaidiwe. Hakika tuna imani kabisa kwamba tutaiacha, ili sasa tusije tukasema kwamba tunaacha, kumbe kuna vitu vidogo vinaweka ushawishi. Ya kwanza barabara, ya pili maji, ya tatu ardhi yetu tunayo ya kutosha kwa ajili ya ufugaji. Tusimamie ardhi yetu, tuwe na miliki yetu sisi. Hizi vitu vitatu tukisimamia, nina imani hatutaweza tena tuka.
Litaisha. Kama washili wameshasema liishe, litaisha kweli na itaisha. Na yani utakapoenda kurudi hapa, rudi kama rafiki.
Azam TV, burudani kwa wote.